الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu udhaifu wa iman katika Uislamu. Dada zangu katika iman, imani ya mu'min Muislamu huongezeka kwa kufanya vitendo vyema vya utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na madhambi. Na pia vile vile imani ya mu'min Muislamu hudhoofeka au hupungua kwa kufanya vitendo viovu, yani kwa kutumbukia katika madhambi ya haramu. Watu, dada zangu katika imani, hutofautiana katika imani miongoni mwetu. Wengine wetu ni waumini wenye nguvu na wengine ni waumini dhaifu, lakini katika kila mmoja wetu kuna waumini wema, kwani mu'min mwenye nguvu anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'min dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min aldhaif wa fi kulli yani khairun. Akhrajahu Muslim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mu'min mwenye nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'min dhaif, na katika kila mmoja kuna wema. Haya yamepokewa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 2664. Dada zangu katika imani, Imam An-Nawawi Allah amrehemu amefafanua hadithi hii kwa kusema, yani kinachokusudiwa katika neno mu'min mwenye nguvu ni yule mu'min Muislam anaye yani tilia maanani nafsi yake na akili yake katika mambo ya akhira. Na kwa hayo mwenye kuzingatia haya, dada zangu katika iman, atakuwa na nia ya yani kukabiliana na adui katika jihad, kuzingatia zaidi katika kuamrisha mema yani na kukataza maovu na kustahimili magumu katika maisha. Na hayo kadhalika yatampelekea kuwa na shauku zaidi ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba, kufunga, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya vitendo vingine vyote vya ibada. Haya ni kwa mujibu ya ufafanuzi wa Imam An-Nawawi katika hadithi hiyo iliyotangulia. Dada zangu katika imani, maradhi haya ya udhaifu wa iman ndiyo mzizi wa kila balaa na sababu ya kila mapungufu yetu, na kwa kuwa hakuna atakaye yani okoka siku ya Kiyama isipokuwa yule anayemjia Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika na madhambi. Ndiposa anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Az-Zumar aya 22, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Je, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia kifua chake kwa Uislamu na akawa yuko kwenye nuru itokayo kwa Mola wake mlezi ni sawa na mwenye moyo mgumu? Basi ole wao wenye nyoyo ngumu, yani zisiyomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, hao wamo katika upotovu wa dhahiri. Dada zangu katika iman, kuanguka katika mambo yaliyokatazwa yani na Allah subhanahu wa ta'ala na kuichukulia kirahisi na kuitekeleza ni kinyume cha ukamilifu wa iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yazni azani hina yazni wa huwa mu'minun wala yasriqu as-sariqu wa huwa mu'minun wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun wala yantahibu yani nuhbatan dhata sharafin yarfa'u almuslimuna ilayha ru'usahum wa huwa mu'minun. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzinifu hafanyi zinaa hali ya kuwa ni mu'min, yani pale anapofanya zinaa huwa hawi ni mu'min. Na mwizi haibi hali ya kuwa ni mu'min, na mwizi pia pale anapoiba anakuwa si mu'min. Na mlevi hanywi pombe hali ya kuwa ni mu'min, na kadhalika mlevi pale anapokunywa pombe huwa akinywa pombe huwa hawi ni mu'min. Na mwizi haibi hali ya kuwa ni mumin, na mwizi kadhalika haibi, na pale anapoiba anakuwa si mumin. Dada zangu katika imani, matendo haya yote yaliyoharamishwa au yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala hayatekelezwi wakati wa ukamilifu wa imani, bali hutekelezwa wakati wa udhaifu na upungufu wa nini? Wa imani. Dada zangu katika imani, miongoni tu mwa dalili za udhaifu wa imani ni pale mja anaposikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo yani zinatingisha mlima na mabonde iliyoimarishwa, lakini moyo wake haushtuki. Anaona dada zangu katika imani, kwa mfano, anaona mazishi mbele yake, anaswali salatul janaza na anahudhuria mazishi yani makaburini, lakini moyo wake hauathiriki kwa anachokiona na kushuhudia. Anasikiza mawaidha, dada zangu katika imani, na ushauri, lakini moyo wake yani hauathiriki hata kidogo. Anashuhudia kadhalika makali ya sakratul maut ya mja mwenzake, lakini moyo wake hauathiriki hata kidogo. Je, unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu moyo wake umekuwa mgumu na umekosa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Quran, Suratul Baqara aya ya 74, afanatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allahi thumma yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, kisha nyoyo zenu zikawa ngumu baada ya hayo, hata zikawa kama mawe au ngumu zaidi, kwani yani yapo mawe yanayoathirika na kulainika, na yapo mawe yanayotimbuka maji yakawa mito, na kuna yani mengine yanayopasuka na yakatoka yani maji kama chemichemi, na yapo mengine huanguka kwa sababu ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kughafilika na vitendo yani vyenu, naye atakupeni adhabu kwa namna mbalimbali, yani ikiwa hamtoshukuru kwa neema yani mlizopewa. Dada zangu katika imani, yatupasa kujiuliza sisi sote, ni lini nafsi zetu mara ya mwisho zilimcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahiri, na ni lini mara ya mwisho macho yetu yalitoa machozi kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Dada zangu katika imani, miongoni kadhalika mwa dalili za iman dhaifu ni uvivu katika kutekeleza matendo ya utiifu na ibada, ima kwa kuyaacha kabisa au kuyafanya kwa uvivu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hali ya wanafik katika Quran, Surat An-Nisa aya ya 142, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nasa wa yadhkuruna Allaha illa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hakika wanafiki wanamhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ni yeye ndiye mwenye kuwahadaa wao, na wanapoinuka kuswali huinuka kwa uvivu, wanajionyesha kwa watu, wala hawamdhukuru Allah ila kidogo tu. Dada zangu katika iman, utakuta baadhi yetu wameghafilika kabisa na mambo ya kheri, wanachukia thawabu hizi za yani mambo ya kheri, wala hawajali wala kutaka yani kutenda chochote kinachoweza kuwakurubisha au kuwaleta karibu na Mola wao, kama vile kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkar asubuhi na jioni, kusoma Quran, kuswali swala za faradhi na sunna, kuamrishana mema na kukatazana maovu, kupatanisha baina ya watu, kutoa sadaka, bali huyafanya haya kwa uvivu au uchache sana, au hawayatekelezi kabisa. Miongoni dada zangu katika iman, miongoni mwetu tukikumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, yani tukimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala humkumbuka kwa muda mfupi kisha huacha. Na ikiwa Yani tutainuka au tutainua mikono yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba dua. Ni dakika chache tu tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ile dua kwa dakika 2 ama 1 tu. Hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na udhaifu wa iman, ama kwa yule mu'min anahisi ya kuwa hapati faraja, hapati amani, hapati utulivu isipokuwa anapokuwa mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuhisi utukufu wake. Dada zangu katika iman, kadhalika miongoni mwa iman dhaif ni kukosa subra, kuudhi watu kupindukia, au kutoridhika au kutotosheka na yale majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia, na kukosa uthabiti mbele ya misiba na mikosi. Dada zangu katika iman, Iman kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema al-iman as-sabr was-samahati, yani iman ni subra na subra. Basi mwenye subra na subra ni mu'min, na asiyekuwa nayo basi aangalie katika imani yake na ajihakikishie nafsi yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Az-Zumar aya ya 22, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Je, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yani amemfungulia kifua chake kwa Uislamu na akawa yuko kwenye nur itokayo kwa Mola wake mlezi. Dada zangu katika imani, mwenye kufunguliwa kifua chake na Allah subhanahu wa ta'ala kwa Uislamu, kwa kupokea mafunzo yake na akawa na utambuzi unaotokana na Mola wake mlezi, atakuwa ni muumini wa kweli. Dada zangu katika imani, miongoni mwa kadhalika dalili za iman dhaif ni pamoja na ubakhili, kuzuilia vilivyoko yani katika milki yake, yani isitolewe kwa hisan au kwa maskini na fukara na wenye kuhitajia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat At-Taghabun aya 16, waman yuha shuhha nafsihi waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na mwenye kuepushwa na ubakhili au uchoyo wa nafsi yake, basi hao ndio waliofanikiwa. Dada zangu katika iman, muumini miongoni mwetu daima huwa ni mkarimu na anakuwa daiman ni mwenye kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajali alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anajua kwamba alichokitoa yani kinahifadhiwa kwa ajili yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya Kiyama atazidishiwa maradufu. Dada zangu katika iman, kadhalika miongoni mwa dalili za iman dhaif ni kufurahia misiba, balaa au kupotea kwa baraka anayopata ndugu Muislamu. Hii ni aina, dada zangu katika imani, ya hasad inayochoma na kuteketeza imani ya mtu katika nafsi yake na kumsababishia kuwa na iman dhaifu. Mumin, dada zangu katika imani, anapenda mema kwa Waislamu, ni yule anayependa mema kwa Waislamu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadakum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yani hatoamini mmoja wenyu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake. Dada zangu katika imani, yatupasa kujichunguza sisi wenyewe na kujiuliza, je, tunawapendelea ndugu zetu Waislamu kile tunachokipendelea katika nafsi zetu? Kama vile faraja, tunapenda faraja. Je, tunawapendelea ndugu zetu? Kadhalika tunapenda utulivu wa nafsi. Je, tunawapendelea ndugu zetu Waislamu? Tunapenda usalama, tunapenda neema, tunapenda mali. Je, tunawapendelea ndugu zetu Waislamu? Na ikiwa jawabu ni ndio, basi Allahu Akbar, na ikiwa jawabu ni la, basi tujichunguze. Dada zangu katika iman, kadhalika miongoni mwa dalili za udhaifu wa iman ni pamoja na kutopendezwa na maswala ya Waislamu na kujitenga nao na kutojihusisha na matatizo yao. Na kwa hilo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mu'min min ahli al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad, yani hakika ya mu'min ni katika watu wa iman kamili kama kichwa ilivyo katika mwili. Dada zangu katika imani, yatupasa kama waumini kuwa na hisia kwa ndugu zetu waumini kama vile yani kichwa inavyokuwa na hisia na maumivu ya mwili mzima. Hivyo dada zangu katika imani, kama waumini sote yatupasa kuishi na Waislamu kila mahali katika sehemu zote za ardhi na kuhisi hisia wanazozihisi wale ambao kwamba wamedhulumiwa mashariki na magharibi ya ardhi. Tuishi tukiwa na hisia kwa ndugu zetu Waislamu, furaha yao iwe yetu na huzuni yao iwe yetu. Dada zangu katika iman, kadhalika miongoni mwa dalili za udhaifu wa iman pia ni pamoja na kutokuwa na husda na hasira pale mipaka mitukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala inapovunjwa kwa kushindwa, yani kuamrisha mema na kukataza maovu kwa hikma na mawaidha mema na kutojali maasia yanayotekelezwa machoni mwetu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi wa in lam yastati' yani fabiqalbihi wadhalika adhafu liman, yani mwenye kuona uovu miongoni mwetu na aubadilishe kwa mkono wake, asipoweza fanya hivyo basi kwa ulimi wake, asipoweza basi kwa moyo wake, na huo ndio udhaifu wa iman. Dada zangu katika iman, yani mwenye kushuhudia au kusikia kuhusu yani kutekelezwa kwa dhambi fulani, lakini moyo wake lakini yani moyoni mwake hauoni, yani haoni uchungu kwa dhambi ile na kujaribu hata kuondosha kwa hikma na mawaidha mema, basi anakuwa hajabakisha chochote katika imani yake, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya uondoshaji wa dhambi ile, na ikiwa yani Allah subhanahu wa ta'ala amefanya uondoshaji wa dhambi ile, yani iwe ni moyoni kuwa ndio aina yani dhaifu ya iman, basi kitakachokuja baada ya hapo ni Allah subhanahu wa ta'ala anayejua zaidi. Dada zangu katika iman, kadhalika miongoni mwa dalili ya iman dhaif ni mtu yani kutotaka kujua au kuuliza kuhusu yanayoruhusiwa na yanayokatazwa katika dini. Dada zangu katika iman, hapana shaka kwamba kila mmoja wetu amekumbana na mambo mengi katika maisha yake, iwe ni nyumbani, kazini, katika kununua na kuuza, katika kuamiliana kwake na watu. Yani yamewasilishwa masala mengi ambayo hapana shaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana hukumu. Hakuna shughuli katika dunia hii yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hana hukumu. Mu'min aliye makini na ikhlas yampasa kuuliza na kufanya research yake na kutekeleza kila jambo kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nahl aya ya 43, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wenye kufahamu ikiwa nyinyi hamjui. Ama kuhusu yule asiye yani kuwa hivi hajali anauliza au ananunua vipi, hajali anachosema au anachofanya, wala hajali anashughulika vipi na watu, haimjii akilini mwake kuuliza swali asilolijua kuhusu halal na haram, basi huyo anakuwa ni mwenye udhaifu mkubwa wa iman. Dada zangu katika iman, miongoni kadhalika mwa dalili ya iman dhaifu ni kwamba katika yani maneno ya mtu haya yani utapata katika maneno ya mtu anapozungumza yani hazungumzi mambo kuhusiana na akhera, pepo wala moto, na kwamba sehemu kubwa ya usemi au maneno ya mja huwa ya mtu huwa juu ya mambo ya kidunia tu, anasa zake, uchafu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min qaumin yajlisuna majlisan la yadhkuruna Allaha fihi wala yusalluna fihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim hasratan yawm alqiyama, yani hakuna watu wanaokaa katika mkusanyiko ambao hawamdhukuru Allah wala Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa itakuwa ni majuto kwao siku ya Kiyama. Dada zangu katika iman, miongoni pia mwa dalili za udhaifu wa iman ni kuwatukuza makafiri, kuwasifu na kuinua hadhi zao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Hajj aya ya 18, waman yuhinillahu fama lahum min mukrim, na ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemdhalilisha hakuna wa kumheshimu. Dada zangu katika iman, kadhalika miongoni mwa dalili za udhaifu wa iman ni kujaribu kuwaiga makafiri, ni mtu kujaribu kuwaiga makafiri na kufanana nao katika vitendo na maneno yao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya ya 52, fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, utawaona wale wenye maradhi nyoyoni mwao wanakimbilia kwao. Dada zangu katika iman, hakuna shaka kwamba maradhi haya ya udhaifu wa iman una sababu zake, na miongoni mwa sababu zake ni matumaini ya muda mrefu na imani ya kuishi milele katika dunia hii. Yeyote mwenye matumaini haya na imani hii atadumu katika maasi au maovu bila kujali. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hijr aya ya 3, dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun, waache wale na wastarehe na matumaini ya wadanganya watajua. Na anasema Ali radhiallahu anhu amesema, inna akhwafu ma akhafu alaykum ittiba'u alhawa wa tula alamal fa amma ittiba'u alhawa fa innahu yasuddu anil haqq wa amma tula alamal fa innahu yunsi al-akhirah. Yani ninachokihofia zaidi ni kwenye, yani ni kufuata matamanio na kuwa na matumaini marefu, kwani matamanio itawapelekea kujitenga na haki na matumaini itawapelekea kusahau akhira yenu. Dada zangu katika iman, sababu ya pili ya udhaifu wa iman ni kujiweka mbali na mazingira ya iman. Ikiwa mtu yani atajiweka mbali kwa mfano na msikiti, basi sheitani atamweka mbali na mawaidha na atamweka mbali na ibada na makundi ya watu wema kadhalika, na atakuwa ni mawindo mepesi kwa sheitani. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha waja wake wawe pamoja na wakweli. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Dada zangu katika iman, kadhalika sababu ya tatu ya udhaifu wa iman ni mtu kutowajibika na kupuuza na kupuuza, yani kujifuatilia, kwani imani hubadilika badilika sana moyoni kutoka wakati mmoja hadi mwingine, huongezeka na hupungua. Yani moyo uliitwa moyo kwa sababu ya kubadilika badilika. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Hashr, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, enyi mlioamini mcheni Allah na mcheni Allah na kila nafsi iangalie inachotanguliza kwa ajili ya kesho, na mcheni Allah, hakika anazo Allah subhanahu wa ta'ala anazo habari ya mnayo ya tenda. Na pia dada zangu katika iman, Maimun bin Mihran rahimahullah amesema, mja si miongoni mwa watu wema mpaka ajihesabu nafsi yake kwa ukweli zaidi kuliko anavyo mwamrisha mwenzake. Dada zangu katika iman, sababu ya nne ya udhaifu ya iman ni ukosefu wa dua, Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iman ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewapendezesha iman wale waliokamilika katika nyinyi na akaipamba katika nyoyo zenyu. Dada zangu katika iman. Kadhalika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal iman la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu athawb, ay anna al-iman yubla fi qulubi kama yubla athwab. Qala fasalu llaha ta'ala an yujaddida al-iman fi qulubikum, yani iman hukaa katika moyo wa mja ya mmoja wenyu kama nguo yani inavyochakaa, yani inakaa yani iman huchakaa nyoyoni kama vile nguo inavyochakaa. Akasema basi muombeni Allah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala afanye upya imani katika nyoyo zenyu. Ndiposa katika kila swala tunasema katika kila rakaa, ihdina siratal mustaqim, yani tuongoze katika njia iliyonyooka. Hii ndiyo njia kubwa zaidi, dada zangu katika imani, ya kuzidisha imani katika nyoyo zetu. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika swala uongofu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.